Wanasema tuone itakuwaje ndoto zake, tuone atakuwaje, tuone kama atafanikiwa mambo yake. Waambie, sikiliza, sema kuanzia leo mimi nitafanikiwa, nitafanikiwa mbele yao, nitafanikiwa hata kama walipanga kuniua, mimi nitafanikiwa na wao wataona. Haleluya! Sikiliza, nikuelezee kwa kisa hiki kidogo. Mara baada ya wao kupanga kumuua, mtu mmoja anaitwa Ruben akasema, jamani, tusimuue, tufanyeje? Haya, tuchukue nguo yake ya nguo zake, alafu sisi tuchinje mbuzi, alafu tukishachinja mbuzi twende tukachome nguo zake kwenye damu yetu, tukamtupe kwenye kisima. Kweli wakafanya huo mkakati. Baada ya kuambizana wasimue, wakaenda wakamtupa kisimani. Ghafla wakasikia Waishmaeli wanapita. Yuda akawasaliti wenzake. Yuda huyu Yuda hajaanza usaliti leo. Hata kwenye familia yenu inawezekana kuna Yuda, wewe hujajua. Na familia yote huwa akosekanaji Yuda, lazima awepo. Kierere Petro anakuwepo na Yuda lazima awepo. Msaliti lazima awepo. Mnapanga mambo na yeye anapangua au anaenda nani. Sasa huyu aliposikia akaenda akamtoa kule kisimani, alafu akamuuza vipande 30 kama alivyomuuza Yesu. Vile vile akamuuza Yusufu. Sasa wanamuuza wakajua tayari wameshamaliza kila kitu. Hawajui kesho kutwa watashikwa na njaa, miaka michache ijayo watashikwa na njaa, watakuja kwako. Watashikutwa na shida, watakuja kwako. Wao waliotaka kukuua watakuja. Biblia inasema atawafanya adui zako kukaa au kuja na kuinama mbele na kuinama mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Watapanga lakini hawataweza kukudhuru. Lakini Mungu ameahidi ya kwamba, pointi ya 7 hiyo, Mungu ameahidi ya kwamba hatutadhurika, hivyo usiogope. Watakutesa kidogo, lakini utaokoka. Ni ahadi ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ameahidi ya kwamba, jamani, naomba tukae tutulie. Biashara movement za titi naondoa kuwepo. Anasema Mungu ameahidi ya kwamba hatutadhurika, hivyo usiogope. Watakutesa kidogo, lakini utaokoka. Ni ahadi ya Bwana. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ile 32, Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 31. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 31, lakini pia Zaburi ya 34 mstari wa 19. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 31 ni ahadi ya Mungu. Lakini pia Zaburi ni ile ya 34 mstari wa 19. Samueli anasema Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi za Bwana, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Yeye ndiye ngao yao wote wanaofanyaje? Zaburi 34 mstari wa 19. Zaburi 34 mstari wa 19. Twende pale. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Sikiliza, wacha wakutese. Watakutesa kidogo tu, lakini ukitoka hapo wewe ni dhahabu. Sikiliza, hakuna dhahabu yoyote ambayo iliwahi kuwa dhahabu haijapita kwenye moto. Sikiliza, ili ionekane ni dhahabu lazima ipite kwenye moto. Ukilikuta halijapita kwenye moto wala huwezi kawa ulitamani. Na ukipita kwenye moto ndio unaimarika. Ukipita kwenye jaribu ndio unaimarika, ndio unajengwa. Bwana asifiwe. Zaburi ile 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vimefanyaje? Sasa watu wengi wanaimbaga hiyo Zaburi. Sikiliza, mtego uko wapi? Niambie kama unajua mtego uko wapi. Eti mtego kwenye hiyo Zaburi iko wapi? Nijapopita. Nijapo manake unatakiwa upite. Unatakiwa upitishwe. Unatakiwa ujaribiwe.
Unatakiwa utikiswe kidogo ili uimarishwe. Ukitoka akasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako, ili upokee gongo la kukufariji, lazima upite hapo. Mwambie jirani yako, lazima upite. Ndio maana akasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atafanyaje? Atamwokoa na hayo yote. Usitegemee kuishi duniani usikutane na majaribu. Usipokutana na majaribu, wewe umekufa, wewe sio mtu. Haleluya, haleluya. Pointi ya nane. Pointi ya nane. Pointi ya nane anasema wanaweza wakakudharau hata wakamdharau hata Mungu wako. Wanaweza wakamdharau hata, lakini usife moyo. Wakasema ana nguvu sehemu fulani tu, lakini watamuona kila mahali akikutetea. Sikiliza, wanaweza wakamdharau hata Mungu wako. Na hata hili nimesikia kuna watu wameanza kuzungumza zungumza huko mtaani, wasema oh, nyie mnaamini ya kwamba mmefunguliwa, huyo mtumishi akishaondoka yanarudi. Sikiliza, yatawarudia wao, yatawarudia tena. Hayo ndio matawi yetu hayo, hao ndio wachawi. Kwa nini watunenee mabaya? Kwa nini watuwazie mabaya? Kwa nini waseme yatarudi? Kwani sisi tumekuja kuweka mapepo au tumekuja kutoa? Yawaendee wao, yawaendee, yawaendee. Hawana akili kabisa. Kwa hiyo wanaweza wakamdharau Mungu wako, lakini wewe usife moyo. Wanaweza wakasema chochote, na adui analeta watu wa kukatisha tamaa, watu wa kukuvunja moyo, watu wa kukurudisha nyuma, watu wa kukusababisha utafakari manyonge, kutafakari vitu dhaifu. Sio wakati wewe kutafakari vitu dhaifu, sio wakati wewe kuwa mnyonge, ni wakati wewe kutembea kifua mbele, ni wakati wewe kujiamini, maana Mungu wako ni jasiri, Mungu wako ni hodari, ana nguvu kila mahali, ana nguvu kila eneo. Haleluya! Sio watamuona huyo Mungu akinitetea na kunipigania. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo wanaweza wakamdharau Mungu wako, wakasema huyu ni Mungu wa eneo fulani. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20. Kuna wengine alitokea namna hiyo, usije ukaona labda wameanza hawa. Hawajaanza hao. Mwambie jirani yako hawajaanza hao. Wanaomdharau Mungu hawajaanza hao, walianza toka zamani. Kwa hiyo hao sio wapya, kwa hiyo wala hatuwaogopi.
Kwa hiyo wala hatuwaogopi.
Sikiliza, Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 23 na 30. Akasema basi watumwa wake, mstari wa 23 mpaka 30, sawa? Wakasema watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milimani, ndio sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao. Ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemedari mahali pao. Kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililokupotea, farasi kwa farasi na magari kwa magari, nasi tutapigana nao katika nchi tambarare, na bila shaka tutawashinda. Akaisikiliza sauti yao, akafanya kama hivyo. Basi ikawa mwakani, Ben-Hadadi akawahesabu Washami, akakwea mpaka Afeki ili apigane na Israeli. Wana wa Israeli nao wakahesabiwa, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao. Wakatua wana wa Israeli mbele yao kama vikundi viwili vya mwanambuzi. Mwambie vikundi vingapi? Viwili vya mwanambuzi. Washami wakaijaza nchi. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milimani, wala si Mungu wa nchi tambarare, Basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mikononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana. Wakatua kuelekea muda wa siku 7. Ikawa siku ya 7 vikapigwa vita. Wana wa Israeli wakawapiga miongoni mwa Washami siku moja 100,000 waendao kwa miguu. Mia ngapi? Maanake hiyo ni laki. Lakini waliosalia wakakimbia mpaka Afeki mjini, na ukuta ukaanguka juu yao, watu 27,000 waliosalia. Benhadadi naye akakimbia akaingia mjini katika chumba chake cha ndani. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu waliokuwa wanamdharau Mungu, Mungu wa Israeli. Wakawa wanasema, oh, Mungu wao ni Mungu wa milimani. Sikiliza, watakoma. Mwambie jirani yako watakoma, watakiona cha moto, sio mashambani, sio kwenye biashara, sio kwenye kazi, ofisini, kanisani, mtaani, watakiona. Bwana asifiwe. Hawa walisema Mungu wao ni Mungu wa milimani, hebu twende tukawashushe tuwapeleke. Akamwambia tena, wakampa ushauri wa kijinga kweli. Akamwambia, sikiliza, waondoe wafalme mahali pao, waondoe, alafu weka majemedari. Kweli akachukua majemedari akawaweka. Biblia inasema walikuwa wengi jeshi, angalia, watu 100,000. Watu 100,000 ni ngapi? Hebu nipigeni mahesabu, mimi sijui hesabu. 100,000 ni watu wangapi? Eh? Ni 100,000, si ndio? Kwa mara hii, kwa siku hii walipoteza uhai. Walipotizama wakaona, sisi tulijua kule mlimani ndio wana nguvu, lakini hata huku tambarare wana nini? Mwambie jirani yako, kila mahali tutawapiga, kila mahali tutawapiga, kila mahali tutawapiga. Woo! Haleluya! Lazima wapigwe. Wakasema huyu ni Mungu wa milimani, hebu tuende nao nchi tambarare tuone, wasijue ya kwamba huyo anaga nani. Akaja mtumishi wa Mungu akamwambia, hawa si wamesema hivyo, nenda, Mungu amesema atawatia mikononi mwako. Atawatia nini? Wakapigwa 27,000 wakakimbia. Ni 25 ngapi? 20 ngapi? 27 wakakimbia elfu. Kwa hiyo angalia walivyokuwa wengi. Biblia imesema Waisraeli walienda jeshi vikundi viwili kama kimo cha mwanambuzi. Maanake hata ukipima uzani wao haulingani na uzito wa mbuzi, haulingani na uzito wa mbuzi huyo. Wao wamekuja siku 7, wanakujaga tu siku 7, wanafanyaje? Wanakuja siku 7, wanakuja vitani. Hapo wenzao wameenda hata robo saa haifiki, wanaenda vitani. Watu wanaoenda vitani hawafiki hata robo saa kwenda vitani. Hebu piga mahesabu, sikiliza. Wanaweza wakakudharau, wakakuona nyewe ni wachache, lakini mna nguvu kuliko wao. Mwambie jirani yako, tuna nguvu kuliko wao. Mimi nina nguvu kuliko wao. Mwambie jirani yako, nina nguvu kuliko wao. Watanishindaje? Wataniwezaje? Hawaniwezi. Haleluya! Haleluya! Mwambie jirani yako, jaribu hii watanikoma. Walikuwa hawanijui. Sikiliza. Akamwambia wametiwa mikononi mwako. Wakaanza kukimbia wakijua wameokoka. Walipokimbia, nini kiliwaua? Wanakimbilia mjini, nini kiliwaua? Hujasoma Biblia yako. Waliangukiwa na nini? Waliangukiwa na nini? Wote 27,000 na wenyewe wakafa. Wapiga mahesabu, Mungu ana majeshi. Mwambie jirani yako, Mungu ana majeshi. Wakikimbia huku huko wanakokimbilia na kwenyewe wanapigwa. Wataangukiwa hata na ukuta, watajikwaa hata kufa. Kuna wengine anajikwaa alafu unashangaa kafa. Mwingine anakuwa shambani atakufia huko huko shambani. Mwingine atapigwa na upepo tu anakufa. Mwingine ataangukiwa hata na tawi la mti atakufa. Atafanyaje? Wewe twende utaona. Alafu pia ukiangalia kitu kilichomuua unaweza ukashangaa. Ukiangalia mahali alikofia utashangaa.
Kwa hiyo pale tambarare ambako wao walijiamini na kwenyewe wakapigwa, wakakimbia mfalme wao na ujasiri wao wote, yeye ndio amekimbia, amemfuata mpaka akaenda akaingia chumba cha ndani. Mwambie hata aliyekuwa anawasaidia huyo mganga, mwambie jirani yako, hata huyo mganga waliyekuwa wakimwamini, nina wasiwasi naye. Mwambie nina wasiwasi naye, siku zake zinahesabika pia. Kuna waganga mtawatafuta hapa kwenye mtaa, mtawaona kwenye hiki kijiji, mtasikia habari zao tu. Kulikuwa na mganga nyumba fulani, kulikuwa na mganga eneo fulani, kulikuwa na mchawi eneo fulani. Na nimesema suluhu yao walete, kama hawajaleta kimenuka. Mfalme akakimbia. Mwambie jirani yako, mfalme akakimbia. Pointi ya 9. Nadhani nikwambie pointi ya 9, tunakaribia kumaliza ili tukaombe. Leo hatuna mambo mengi. Leo hatuna mambo mengi. Pointi ya 9 kuhusu maisha yako hayaendeshi, huwezi kuendesha maisha yako. Je, wajua ya kwamba maisha yako hayategemei mafanikio yako wewe mwenyewe, ila yanategemea nguvu za Mungu? Na pointi ya 9, ukishamweza kuomba ukamwamini Mungu, anza kufanya yafuatayo. Mwamini Mungu na kujiamini. Bwana apewe sifa. Pointi ya 9, tambua kuwa Mungu aweza kuwabadili mioyo hata hao maadui zako wakamwelekea. Kwa hiyo omba kwa bidii. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akafika mahali akawabadilisha hata moyo wale maadui zako wakaamua kumfuata Mungu wako. Haleluya. Hujawahi kuona hiyo? Anapigwa anaona hii kiboko. Hebu tuangalie kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 37. Danieli sura ya 4 mstari wa 37. Mungu anaweza kuwabadilisha moyo adui zako wakamgeukia. Watu wengi hawajui hili. Wakamgeukia Mungu wako, anaweza kuwabadili moyo. Mwambie jirani yako, Mungu anaweza kuwabadili moyo. Anasema basi mimi Nebukadreza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuadhili. Bwana asifiwe. Huyu ni mfalme Nebukadreza, mtu ambaye alikuwa kinyume na kina Danieli. Danieli alipokuja akamtafsiria ndoto yake aliyokuwa ameota ya kwamba atapelekwa porini, ataenda kukaa na kule porini atakula majani kama ng'ombe na kunyeshewa kwa umande wa mwituni. Akaota na manyoya mwili wake kama manyasi. Mara wakati ulipofika, akaja akasema nimejua. Akamgeukia Mungu baada ya mateso. Baada ya nini? Baada ya nini? Akamgeukia Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza akawageuza, akawabadilisha moyo adui zako wakamwelekea. Wanapomwelekea wala usione hofu. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo saa nyingine anaweza akapiga akapambana naye akamgeuza moyo. Mwingine akaona vipi, anammaliza moja kwa moja. Haleluya. Pointi ya 10. Pointi ya 10. Hii nilisema asubuhi. Mapato ya biashara yako na mishahara na mshahara wako unaanza kuufaidi na kula matunda yake, vinaondolewa kwa adui zako. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Anasema mapato ya biashara yako na mshahara wako unaanza kufaidi na kula matunda yake. Bwana apewe sifa. Mapato ya biashara yako na matunda yako unaanza kuyafaidi, maana yanaondolewa kwenye mikono ya adui zako. Kitabu cha Isaya sura ile ya 23 mstari ule wa 18. Isaya 23:18. Na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakao mbele za Bwana. Wakao mbele za nani? Wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Oh, haleluya, haleluya.
Sikiliza, nizungumza ili ibada ya kwanza. Hebu mtizame jirani yako, hebu muulize mara ya mwisho kununua kitenge kipya lini? Au mara ya mwisho kununua gauni jipya ni lini? Mara ya mwisho kununua kiatu kipya ni lini? Mwingine anatembelea ndala anaimesha.